Kulisikiza neno lako. Njoo ukanenea mioyo yetu, ukatufungua ili tukasikia yale ambayo umetuandalia siku hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe. God is good and all the times. Namshukuru Mungu kwa ruhusa yenu, ningewaomba nitoe hii ili tukaweza kusikizana vizuri. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Jina ni Mary Njoki Raga. Nafurahia wema wake, amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Namshukuru kwa ajili ya wema wake. Nashukuru pia kuwa katika hiki kikao. Kwa mara mingi huwa nasema hapa ni nyumbani, tumekuwa nanyi kwa muda mrefu, na nashukuru Mungu hata kuwa wakati huu nikija ili tukaweza kusikiza neno la Mungu kwa pamoja. Nilitumwa salamu na Bwana Raga, yeye yuko Dr. Arthur. Mmepokea salamu zake? Mnapokea? Mmepokea salamu? Nyewe mwamokagera, lakini ni vizuri nimwasiamokera nitaenda nimwambie nimamukirire. Nashukuru Mungu. Pia nataka kuwashukuru wazee wa kanisa pia na mchungaji kwa kuendelea kunipa nafasi. Nilisema wakati ule mwingine kuwa mimi mwanafunzi katika chuo cha St. Paul na niko katika practicum zangu ambazo naendelea kumalizia, na ninashukuru Mungu kwa wakati ambao nimekuwa pamoja nanyi, mmenipa nafasi kupractice yale ambayo tumekuwa tukifunzwa. Nashukuru Mungu kwa umbali huu. Bila kuchukua muda mwingi, ningetaka tuingie katika neno ambalo tumesomewa na wasomaji wetu na wamesoma vizuri sana kwa utaratibu, na Mungu awabariki kwa jambo hilo. Tumesikia ujumbe ama story ama kuna ujumbe mwingi ambao umehubiriwa juu ya huu readings ambazo tumesoma za Esther. Ni mara nyingi tumesikia hadithi ya Esther na vile ambavyo alifanywa kuwa queen. Tumesomewa katika chapter 4 ya Esther na tunaona Mordekai ambao ako katika kilio. Lakini mbona Mordekai ako katika kilio na majonzi na kutaabika na kusikia amefika mwisho wake mpaka anararua mavazi yake na anaanza kujieka jivu, anaanza kuomboleza na kuomba. Tunapoingia katika chapter 1 and chapter 2, tunaona ni kwa nini Mordekai anafika mahala pale. Kulikuwa na wakati mmoja ambapo chapter 1 inapoanza, king aliyekuwa katika hii nchi anawaita watu wote, viongozi wote, na anawaambia njooni tule, anawaandalia karamu so that awaonyeshe mambo yake makuu ambayo ako nayo. Halafu baadaye anamuita mke wake ambaye ni queen ili ampresent mbele ya watu. Na yeye queen ni nani? Anasema siendi. Queen Vashti akakataa. Na alikataa maana Mungu alitaka tusikie ujumbe huu siku hii ya leo. Yeye alikataa ikiwa kusudi ambao Mungu alikuwa ameifanya. Hapo ndio kasichana kazuri ambako kalikuwa katika utumwa, hapo ndio tunakajua Esther. Yeye Esther alikuwa orphan na alikuwa amelewa na Mordekai baada ya wazazi wake kufa. Na Esther baada ya Vashti kukataa, wanao muadvise king wanamwambia enda, wasichana wengine watafutwe warembo ili waletwe, na wewe ukachagua queen mwingine, wachana na huyo. Na wakasema ukikubali, wanawake wote katika hii nchi wote watakuwa wanaitwa na mabwana, wanakataa. So kwa sababu hatutataka hili jambo liendelee, atumia matikendelee kurema nituremaga atumia nituremaga. Hata huyu Vashti niaremire, na Mungu atusaidie tuache jambo la kutotii mambo ambayo tunayoelezewa. Kwa hivyo ikawa kuwa lazima kutafutwe mwingine ili kusiendelee, ili jambo lisiendelee katika nchi hiyo. Na kwa neema yake Mungu, Esther akawa mmoja wa wale maidens walichaguliwa, akapelekwa Akaandaliwa vizuri, na ile siku ya kuletwa katika mbele ya mfalme, alipoletwa akawa amepata favor before ya mfalme, na mfalme akasema huyu ndiye atakayekuwa queen, na Esther akawa queen. An orphan, a Jew, Myahudi, alikuwa katika nchi ya utumwa, ameingia kuwa katika nyumba ya kifalme. Na kuna jambo moja Mordekai alimuelezea, utakapofika pale, Mordekai ni yako yake Esther, akamwelezea usiende kusema wewe ni nani, hide your identity, usiwaambie wewe ni nani, maana alikuwa Myahudi na mambo yao yalikuwa tofauti, jinsi walivyomwabudu Mungu ilikuwa tofauti. Akamwelezea do not reveal, usiwaambie, na akafanya hivyo, akatii. Tunapoingia ndio tunaona Haman, tunapoenda kumalizia chapter 3, anapromotiwa, na anapopromotiwa kuwa Haman ni mtu ambaye hakuwa na anamheshimu Mungu, ni mtu ambaye alikuwa an enemy of the Jew. Anapopromotiwa na anasema watu wote wawe wakimuinamia, Mordekai anakataa, maana yeye personal integrity yake ilimuonyesha, maana haikuwa jambo linahusiana na religion, hii ilikuwa order ya king. Lakini yeye aliona mimi kama Myahudi hakuna venye naweza muinamia mtu mwingine. Hata sisi tuna zile personal integrity tunazo. Kuna yale mambo unajua siwezi nikafanya, wengine wakifanya I cannot do, simply because si Bible imesema nisifanye, lakini mimi najua ndiĩkaga maũndũ ta macio arĩa angĩ magĩka ndigwĩka. So he refused, alikataa, na hii ikamghadhabisha Haman. Akasema in his anger, akasema hawa Wayahudi wote katika hii nchi wauawe. Na akamwendea mfalme, mfalme hakujua, yeye akakubali na akaweka rubber stamp yake, akasema Wayahudi wote katika hii nchi wauawe. Na hapo ndipo tumefika chapter 4 ambapo sasa tumesoma vile Mordekai sasa anavua mavazi yake, anaanza kulia, maana amejua sasa wanaenda kuisha. Hawa Wayahudi wote sasa wataisha, na si jambo ambalo ni zuri. Hata sisi tukaweza ambiwa nĩtũgũkua ithuothe, tutafurahia kweli? Tuambiwe watu wa kanisa la Bethsaida, tumesema date fulani wote wataisha, tutafanya nini? Ni example, sisemi tutakufa. Tutafanya nini? Of course, tutaanza kuwa na kutaabika mioyoni mwetu. Hiyo muthenya fulani nitakufa. Na ni ukweli, na king akisema the laws za hao wa Persia wangesema hakuna jambo ambalo lingebadilishwa. Wakisema itaenda hivyo hivyo ndivyo tutakavyoenda. Kwa hivyo ikawa Mordekai akawa na ghadhabu, akajua no, my only way. Sisi kama Wayahudi, what we do wakati tunapofesiwa na challenge, tunakumbuka Mungu wetu, tunavua mavazi yetu, tunajiweka the ash, majivu, tunaenda kumuomba Mungu ili atuondolee shida. Alijua jinsi ya kumuomba Mungu, hakunyamaza wakati huo. Na tunaona anaenda katika gate, hangealauiwa kuingia, na anatumania Esther kumwambia sasa wewe ujue, na anamkumbusha usifikirie wakati kama huu uko katika nyumba ya kifalme, Wayahudi wengine wote wakiuawa, wewe utabaki. Remember you are still a Jew, hata katika nyumba ya kifalme. Kwa hivyo wengine wakiuawa, hata wewe utauawa. Anamueleza uko katika nafasi ile wakati kama huu, so that you help these people, usaidie watu wote hawa Wayahudi. Na tunapoingia katika chapter 5 yenye hatukusoma, na najua ukienda nyumbani utamalizia, utaona kweli Esther alichukua lile jukumu na akajua wakati kama ule alikuwa katika nyumba ya kifalme, amewekwa na Mungu ili awe msaada kwa wale Wayahudi.
Hawakuuawa baadaye. Yule ambaye alikuwa ameplot kuwaua, Haman, yeye ndiye aliyeangamia. Tunapoingia katika second reading, tumemwona Bartimayo kipofu ambaye anaomba, ameketi mahali, naye Yesu na umati mkubwa na disciples wake wanapita, na anasikia huyo ni Yesu, na yeye anasema nini? Yesu mwana wa Daudi. Anamwita kwa sauti, nao ule umati unamwambia we nyamaza. Na anapoambiwa nyamaze, kama yenyewe anaongea kwa sauti sasa kubwa, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Yeye hakunyamaza. Wakati kama ule alikuwa na shida. Shida yake ilikuwa nini? Alitaka kuona. Yeye akapaza sauti yake akamwita Yesu. Na sisi wakati kama huu, such a time as this, sijui ni yapi ambayo tunayopitia katika maisha yetu. Such a time as this, we do not need to be silent. Na huo ndio ujumbe wetu, tusinyamaze wakati kama huu. Yeye Esther, katika hekima ambayo Mungu alimpa, katika ile nafasi alikuwa nayo, akaweza kuwasaidia wale Wayahudi. Je, na sisi Mungu ametuweka katika nafasi tofauti tofauti. Tunao sisi tuko hapa, sisi ni Wakristo, tumepewa nafasi, tumeitanishwa na Kristo, tunachukua nafasi yetu. Are we taking our rightful position as Christians? Wakati mambo ambapo yanatendeka, nafasi yako ni ipi? Wakati ambapo tunaona siasa, hali ya siasa imeanza kuwa na joto jingi, wewe kama Mkristo unafanya nini? Kana ruhuho ruria rũgũka kũrĩa rũgatũtwara, itupeleke tu, tutafika. Nafasi yangu mimi ni gani kama Mkristo? Wakati wengine wanaimba huu wimbo ama ule mwingine, ama sisi tunataka nini? Wewe nafasi yako ni gani kama Mkristo? Tunamlilia Mungu wakati kama huu ama ni kunyamaza? Tunajisahau, tunanyamaza ama tunamwelezea Mungu, sisi tunataka utupeleke na njia ambayo ni yako. Ama upepo mahali tunakuja tunaanguka, ukienda huu upande mwingine tunaanguka, mwingine akitokelezea leo tuimbe wimbo wake. Ni wakati tuchukue nafasi zetu kama Wakristo, tusinyamaze wakati kama huu. Such a time as this, wakati kama huu tunaelekea 2022. Wewe unamwambia Mungu nini? Mordekai aliona shida, akaona tutaangamia. Sisi tunaangalia 2022 tunaona nini? Sijui. Wewe ukiangalia unaona nini mbele? Na wakati kama huu si wa kunyamaza. Wakati kama huu ambapo marriages are not working, mambo ni mengi, watu wanauana, wengine hawavumiliani, watu andũ nĩ manogete matiromanĩrĩria. Na jana tukafunzwa wamama na tukakumbushwa sisi tunaweza kuvumilia, lakini ni kama tumeacha wazee wa watoto. Wakati kama huu, what do we do? Tunanyamaza. Tusinyamaze wakati kama huu. Let us call upon God. Mordekai alijua kuomba Mungu atasikia maombi yetu. Wakati mambo yametufinya manyumbani mwetu, pengine tuna magonjwa, pengine tumekosa na fedha, pengine ni nini tunafanya? Tusinyamaze wakati kama huu. Tunapoangalia watoto, tunasema malezi yamekuwa magumu, watoto wameanza kuingia katika drugs. Pengine unaona wa neighbors, hata pengine ni wako, pengine unasema okuria kaumirira. Wakati kama huu sio kuria kaumirira, si wakati wa kunyamaza. Our God is faithful. Tunaweza kumuita na atatusikia wakati kama huu. Hata huyo mtoto anaweza badilika, hata huyo wa neighbor. Hautasema wangu ni mdogo, sitaombea wa neighbor. Muombee wakati kama huu. Mungu amekuweka katika hiyo nafasi, kama Esther jinsi alivyokuwa katika ile nafasi na akaweza Wakati kama huu, wakati mambo yamekuwa corruption nini, sauti yetu ni gani wakati kama huu? It is a great challenge that God anatupa wakati kama huu, that we speak up. Let's pray. Let's remember, tuchukue nafasi zetu. Wale ambao wako kwaya wameimba vizuri sana. Wakati kama huu Mungu amekupa hiyo nafasi, msifu. Walio katika praise, wakati kama huu ni wako wa kumsifu Mungu, maana maybe a time will come na hatutakuwa na wakati kama huo. Kwa hivyo wakati kama huu tunao, let us do our best in our various positions zile ambao Mungu ametupa. Tuko katika makazi, wengine they are farmers, wengine ni madaktari, you are a nurse, you are a teacher, a business person. Such a time as this, what is your position? What are you doing? Such a time as this. Tukumbuke, usinyamaze na ikajulikane kuna Mungu katika nafasi ambazo tuko. Wacha watu wajue kwe Ngai. Hata kama wewe ni farmer, let the people know there is God. Katika biashara yako, hata wakija kununua wanajua kuna Mungu. Wakati kama huu, unajua mambo yamekuwa magumu, na sometimes we think like God is not there because of the so many things tuko nazo, lakini wakati kama huu na ile position ambayo Mungu amekupa ni yako sasa, uichukue in that wisdom that God has given you, ikajulikane kuwa Mungu bado yupo. Ni kwa muda tu mambo yatatuishia. Wakati kama huu ambapo tunaambiwa corona ni mbaya zaidi kuliko ya kwanza, tunaingia tu kwa hiyo meli na tunatembea tu. Wakati kama huu, sisi kama Wakristo nafasi yetu ni gani? Ni tumuombe Mungu, tumwambie tuondolee, na hata tunaamini hata kama ni mbaya, hatutauimba wimbo kama wa wengine. Tuna imani kuwa Mungu atatuondolea wakati kama huu. Na watu wengine wakienda, hautaenda, unaamini, lakini chukua nafasi yako wakati kama huu. Mungu wetu ni mwaminifu. Wakati Bartimayo alipoita Kristo, Yesu mwana wa Daudi, alimuuliza, unataka nini? Shida zako ni zipi wakati kama huu? Muite Mungu na atatusikia. Maana ametuweka katika nafasi ambazo tupo na tukaweza kumtumikia katika yale ambayo tunayo wakati kama huu, na tutakapomuita atatuitika. Alimfanya Bartimaeus kuona. Kwa hivyo yeye ni mwaminifu. We have hope in God. Tunapomuita atatuitika. Tunapoomba atasikia maombi yetu. Mordekai walipo wakasema the whole place, all the Jews waanze kuomba, na hata hao Jews walipokuwa wakisikia, hao Wayahudi wote walikuwa wanaingia into praying and fasting, wakamuomba Mungu, na baadaye msaada wao ukatoka kwa Mungu na wakasaidika. Na sisi je, tutazamie Mungu ambaye atatupa suluhisho za maisha yetu, mambo yetu, hali zetu wakati kama huu ambapo mambo ni mengi, lakini such a time as this, Mungu wetu ni mwaminifu. Let us take our position. Wewe sijui nafasi yako ni ipi, pengine you are great intercessor, chukua nafasi yako. Wewe ni wakwaya, chukua nafasi yako. We have our elders, chukua nafasi yako, fanya yale ambayo unayostahili wakati kama huu. Na najua kuwa Mungu wetu ni mwaminifu katika yote, atatuongoza na atatuonyesha njia. Let us not be silent such a time as this. Tunapoelekea nyumbani, tukumbuke that such a time as this, tusinyamaze. Tusinyamaze wakati kama huu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame ili tushukuru.
Tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asanti kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa ili tukaweza kulisikiza neno lako. Umetukumbusha kuwa wakati kama huu tusinyamaze. Umetupata pengine tumenyamaza katika hali ambazo tunazopitia na tunasahau kukuita wewe na kuyaleta mahitaji na matarajio yetu kwako. Tusaidie na ukaweka usemi ndani yetu ili wakati kama huu, wakati ambapo mambo ni mengi Bwana, tusisahau kukuita katika maisha yetu. Endelea kuwa pamoja nasi katika kazi zetu, katika mambo ambayo tunayoyatenda, na ikajulikane wewe ni Mungu, ukatusaidia tukachukua nafasi zetu na ili tukakutukuza wewe ambaye ni Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Bwana awabariki.